Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Alladhi lahu mulku as-samawati wal ardi wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Khalaqa al-insana min nutfatin amshajin yabtalihi faja'alahu sami'an basira. Thumma hadahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Faman shakara kana jazauhu jannatan wa hariran wa na'iman wa mulkan kabira. Waman kafara falam yajid lahu min duni llahi waliya wala nasira. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala hamdan kathira wa na'udhu binuri wajhihi alkarimi min yawmin kana sharruhu mustatira. Wa nas'aluhu an yulqiyana yawma alhashri nadratan wa surura wa an yudhillana bidhilli arshihi haythu la nara shamsan wala zamharira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha an yadkhula fi sukhti maulana. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Ndugu zangu, la kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kujihusia mwenyewe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu tutazungumzia uharamu wa mu'min kushiriki katika sherehe zisizokuwa za Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, cha kwanza kabisa ambacho inapaswa watu wafahamu, na naamini watu wengi hawajui, kwamba Idi ni ibada. Kitu chochote kinachoitwa sikukuu ni ibada. Ikiwa ni ya Kiislamu ni ibada, na ikiwa ya dini nyingine yoyote ni ibada. Kwa hiyo Waislamu leo wanajihalalishia sikukuu zote za Kiislamu ni za kwao, na pia zisizokuwa za Kiislamu ni za kwao. Hasa hii ya mwaka mpya. Ya mwaka mpya ndio kabisa wanasema hii ni mwaka hauna dini. Si kweli. Hii tarehe inayoitwa AD, nini maana yake? Leo mwaka 2020 AD. Nini AD? AD ni after death, yani baada ya kifo cha Yesu. Je, wewe unakubaliana na jambo la Yesu kufa? Jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikanusha kwenye Qur'ani katika Suratu Nisa aya 154. Mwenyezi Mungu ameikanusha kabisa. Wa qaulihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Kwa kauli yao au kwa ajili ya kusema kwao kwamba sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam. Wanajisifu Mayahudi, tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, hali ya kuwa hawakumuua wala hawakumsulubu, bali Mwenyezi Mungu anasema walibabaishiwa mtu, shubbiha lahum. Mungu akamuokoa nabii wake kwa kuwababaishia mtu mwingine, wakamuua mtu mwingine. Na swala la kufa, itikadi ya kufa Yesu mpaka Mungu anaikanusha. Kwani kuna nini? Kwa nini Mungu akanushe kifo cha Yesu tu? Mbona kuna watu wengi tu ambao wanazushiwa kufa na hawajafa na Mungu hajazungumzia? Kwa sababu ndani ya itikadi ya kifo cha Yesu kuna shirki kubwa kabisa, kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi za watu. Hiyo ni itikadi ipo, watu wanaamini hivyo kwamba amekufa Yesu kwa ajili ya watu, kawafia, na watu wanataraji kupata wokovu kutokana na kifo chake. Kwa hiyo ni kuondoa watu kutoka katika kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akakanusha kifo hichi katika Suratul Nisa 157, 158. Akamalizia kwa kusema bal rafa'ahu Allahu ilaihi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Ingawa baadhi ya watu wengine wanaitafsiri Qur'ani kwa matashi yao, kwa makusudi na kupotosha ukweli na kudai kwamba tamko la rafaa haina maana ya kunyanyuliwa, bali maana yake ni kupata cheo, ndio maana ya rafaa. Kwa hiyo Yesu wao wanaungana moja kwa moja na makafiri kwenye itikadi, huku wao wakijiita kuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa namna hiyo wamepotea kwa sababu kitu hicho hakina ushahidi. Tamko lenyewe liko wazi, rafaa ni kunyanyuliwa. Inapokuja neno rafaa kwa maana ya cheo, lazima liongezeke neno lingine, wa rafaa ba'dahum darajati. Neno daraja lazima lije pale, lakini rafaa peke yake lazima kuwe na neno nyuma ambalo litatoa msaada wa kuondosha maana ya asili. Kwa hiyo watu wasipojifunza kujua lugha iliyozungumziwa Qur'an, lugha ya Kiarabu, wasipojifunza kwa fani zake ni tatizo. Ni tatizo, kwa sababu wakati mwingine neno linaweza likatumika kwenye asili au likatumika kwa maana isiyokuwa ya asili. Sasa hii haikusaidii wewe uchague maana yoyote unayotaka. Hapana, kuna vitu vinazingatiwa. Kwa mfano, katika Qur'ani kuna neno kama hili rafa, au pale Mwenyezi Mungu aliposema nisaukum harthul lakum, wake zenu ni kama mashamba yenu. Limetumika neno shamba, lakini anayefananishiwa naye mwanadamu. Inakuwaje mwanadamu afananishwe na shamba? Shamba ni ardhi, mwanamke ni mtu, anafanana vipi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitakuwa vinavyozingatiwa. Neno linaweza likatumika kwa kuazimwa. Sasa watu wanaopenda kupotosha ukweli huwa wanatumia neno ambalo linaweza kuwa na maana zaidi ya moja na kupotosha maana. Kama vile tuseme neno mto, mto wa kitandani, mto wa maji, ni neno moja lina maana mbili. Lakini sasa tutajuaje mto huu ni wa kitandani au huu ni mto maji? Tutaangalia maneno yaliyotoka nyuma, ndio atatusaidia kupata pale. Lazima maneno hayo yawe kwenye aya hiyo hiyo au aya ya nyuma yake au inayofuata mbele yake. Kuna kitu kinachoitwa karin, ndio inaleta msaada wa kufafanua neno. Kwa hiyo upotoshaji wa aina kama hii ndio sasa hivi dawa mjini imesha kuwa kama haipo, lakini Wakristo wa Kisabato wao wamejikita vijijini. Na hii nawaambia mjue kwamba wahadhiri wakiwaambieni tunaenda vijijini, huko ndo utasikia mashehe wanaritadi, ndo utasikia huko madrasa nzima watu wameritadi, wanawaendea kwa hoja. Walaqad alimtum alladhina atadu minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, Bakara 62. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika mmeshaona jambo la Jumamosi, wale walioidharau siku ya Jumamosi, yaumu sabt, siku ya Sabato, walioidharau, mmeshaona tukio lao. Walipoidharau Jumamosi, faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, tukawaambia tukueni manyani madhali, wakageuzwa kuwa nyani. Kwa hiyo wanakuja na kuambia, kwa hiyo shehe, unakataa Sabato, je, unataka na wewe ugeuzwe nyani? Qurani hapa inasema watu waliokataa Sabato waligeuzwa nyani. Unataka na wewe shehe ugeuzwe nyani? Hivyo ndivyo kazi inavyofanyika huko vijijini. Kwa hiyo sikukuu ya mwaka mpya tunaiona kwamba sio sikukuu ya dini yoyote, ni kwa sababu hatujui historia. Lakini hii ni sikukuu ya Kikristo kwa sababu hii ni kalenda ya Gregorian. Inaitwa kalenda ya Gregorian. Ingia katika Google, andika Gregorian, ndio utaona hii kalenda hii. Na huyu Gregorian ni askofu, ni mtu katika watakatifu wa dini huko, na iko sababu mpaka ikawa kalenda iitwe kwa jina lake. Na ukisoma katika kitabu kinachoitwa Maisha ya Watakatifu, katika kurasa za mwanzo mwanzo kabisa, imeelezwa kwamba Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, na yeye pia anapashwa kuwa ni Mungu kamili. Kama tunasherehekea kuzaliwa kwa mwanawe tarehe 25 Disemba, basi lazima tusherehekee Tusherehekee kuzaliwa mama yake tarehe 1 Januari. Ni sherehe ya kusherehekea kwamba Maria naye ni Mungu pia, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka, na kwa nini mama yake nyoka asiwe nyoka? Hii ni hoja ya akili. Kama tunakubali kabisa mtoto wa nyoka ni nyoka, basi kwa nini tusikubali pia mama yake nyoka naye pia ni nyoka? Kwa hiyo baada ya kupitisha katika kikao chao, wakaona yeye sasa watamuadhimisha vipi? Wataingiza katika tarehe ya mwaka mpya. Kwa hiyo saa 6 usiku inapopinduka kuingia tarehe 1 kwa mujibu wa taratibu za kalenda yao, pale wanasherekea, wanawasha moto, wanapiga baruti, wanawasha mafataki kusherekea kwamba Maria ni mama wa Mungu na yeye pia ni Mungu. Kitabu cha Maisha ya Watakatifu kimeelezea hivyo. Kwa hiyo wakati wewe unaamka usiku na kupiga madebe na kuchoma matairi, ina maana unajiunga moja kwa moja kusherekea katika ibada ya kusherehekea uungu wa Mariamu, uungu feki. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwamba atakapomuuliza Nabii Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni la, wewe Nabii Isa uliwaambia watu hawa kwamba nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni waungu wawili badala ya Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hiyo itikadi ya uungu wa huyu mama imefichwa, lakini ukisoma katika vitabu vyao wameeleza kwamba inasherekewa katika mwaka mpya wa tarehe 1 Januari ya kila mwaka. Watukufu ndugu zangu, tunafeli wapi? Mbona Mwenyezi Mungu ameshatuwekea taratibu, dini yetu imekamilika. Nini tena tunatafuta? Tutaleta visingizio ujirani mwema, kulikuwa na ujirani bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akina Abu Jahali. Kuna ujirani zaidi ya huo? Na sio ujirani tu, ni Bani Hashim. Wote ni Bani Hashim, ukoo mmoja. Na bado haitoshi, wote ni Makuraishi, kabila tukufu pale Maka, ni ahlul watani, wazee wa mji. Kuna ujirani bora kuliko huo? Lakini ilipobidi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume aseme, awaambie, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Mwisho akakata kabisa, akawaambia lakum dinukum waliya, ninyi mna dini yenu na mimi na dini yangu. Endeleeni na dini yenu katika taratibu zenu na ibada zenu, na mimi nitabaki na dini yangu. Basi itutoshe sisi Waislamu wa leo. Hatukatai ujirani mwema, na Mwenyezi Mungu hajatukataza ujirani. Mungu hajatukataza ujirani na Wakristo, hajatukataza Mwenyezi Mungu. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum, Mwenyezi Mungu hakuzuieni nyinyi Waislamu kuishi kwa wema na watu ambao kuwa sio Waislamu, mithali hawakufanyieni uadui wa waziwazi. Hakuna ubaya kuwafanyia wema, kuwafanyia ihsani, hilo halikukatazwa, halikukatazwa. Lakini itakapofika wakati wa ibada, basi wewe nyanyuka, nenda kafanye ibada yako, mwache yeye pale, kwa sababu haipashi kulazimisha watu. La ikraha fi din. Nenda kaswali, utarudi, utaendelea kama ni kijiwe cha kahawa, kama tunafanya kazi ofisi moja, kama yeye ni bosi au bosi ni wewe, au kama yeye ni mwenye nyumba au mwenye nyumba ni wewe. Haiwazuii watu kuishi vizuri, na hatuzungumzii kwamba watu wasiishi vizuri, lakini ikifika wakati wewe nenda fanya ibada yako, kafanya ibada yako, wewe usimlazimishe yule sio Muislamu. La ikraha fi din. Na hii ni makosa ambayo yanaweza kuwa yanafanywa na Waislamu leo katika baadhi ya shule za Kiislamu. Katika baadhi ya shule za Kiislamu ambazo zinafanya malezi ya kuwalea watoto kidini, inapofika wakati wa kuswali hatakiwi mtu kuonekana darasani wala bwenini, wote msikitini. Lakini wakati huo kuna wanafunzi ambao sio Waislamu wakiwa wamependa masomo ya pale. Sasa ni makosa kuwalazimisha kufanya kwamba waingie msikitini. Hapana, tuwalazimishe mambo ya shule yote, lakini mambo ikishafika muda wa ibada waacheni, la ikraha fi din. Lakini pia na wao ikifika wakati wao wa ibada zao, sikukuu zao, usione haya.
Waambie tu lakum dinukum waliya din. Hii haiui urafiki, haiondoi ujirani mwema. Kwamba asante sana, nashukuru jirani yangu, lakini wewe endelea na ibada zako na mimi niache na mimi katika dini yetu kidogo, mambo haya yaingiliani. Inshallah mambo ya sikukuu yakiisha tutakutana tena, tutaendelea na mambo mengine mengine. Hivi ndivyo Waislamu tunavyotakiwa kufanya ndugu zangu. Ni makosa kabisa kushiriki mambo ambayo kuwa sio ya Kiislamu, yale ya ibada, hasa katika kipindi hiki cha sikukuu. Tuache hata zile terminology zao, yale maneno, ile lugha inatumika, eh? Happy birthday, happy new year, happy Christmas. Wewe unaona tu kwamba namtakia sikukuu njema, Christmas njema, namtakia. Unajua maana ya Christmas? Unajua maana ya Christmas? Kwa hiyo unajikuta umeingia katika jambo ambalo linamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni wote wamekubaliana kwamba ni kufuru kushiriki mambo yanayohusu sikukuu za dini nyingine. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi ambayo inasimuliwa na Abu Saidi al-Khudri, anasimulia anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, latattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'in bidhira' wa dhira'a bidhira'in hatta law salaku hujra dhabbi lasalaktumuhu. Qulna ya Rasul Allah alyahudu wan nasara, qala faman? Anasema Mtume, itafika wakati nyinyi mutafata mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu, mkono kwa mkono, hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, hata ikitokea wanaingia kwenye shimo la kenge, na nyinyi mtawafuata humo na nyinyi mtaingia. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza, ya Rasulullah, unakusudia Mayahudi na Wakristo? Akasema, sasa kumbe ni nani? Ndio leo ikifikia harusi ya Muislamu na ya Mkristo tofauti haipo, hakuna tofauti. Ndoa ya Kiislamu inafahamika taratibu zake, masharti yake, nguzo zake, namna ya uchumba una taratibu zinafahamika, na namna pia ya kuozeshwa. Ataozeshwa, atatamkishwa maneno, ipatikane ijabu alqubul, ipatikane ridhaa ya binti na ipatikane idhini ya walii, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, fankihuhunna biidhni ahlihin. Lakini wenzetu wao hawana taratibu kama hizi. Wao anashika ile pete ile na huyu anashika kile kidole, anazungumza maneno aliwaunganisha Mungu, mwanadamu hawezi kuwatenganisha. Anamvalisha, akishaitumbukiza ile pete, manake pale kwa huku kwetu sisi huku ndio hutuba tayari pale, ndio ijabu alqubul, ndio ile pale. Maana kwamba kwa taratibu za dini yao pale ndio ndoa imekamilika. Sawa na vile huku sisi tunasoma hutuba, bwana wewe umekubali, nimekubali. Unaona? Wao wana mtindo ule na sisi tuna mtindo. Lakini leo sisi haitutoshi. Muislamu itafanyika yote, lakini ana pete yake kainunua mwenyewe iko mfukoni. Baada ya mambo yenu yote tena wanaviziaga mashehe, mshaondoka. Ndo anaitoa ile, anashika mkono, kidole, kamera ziko pale, mitandao yote iko pale, anamvesha pale. Wow. Hiyo ni inaruka hiyo. Sasa tunakwenda wapi ndugu zangu katika imani? Hii mnaona ni pete, lakini hii ni ibada. Hii mnaona ni pete tu, ni pete tu. Kuna ya uchumba ina mtindo wake na kuna ya ndoa ina mtindo wake. Hii hatuna sisi katika dini yetu. Hii tunafuata taratibu ambazo sio za kwetu sisi. Ndio Mtume sallallahu aliposema. Kwa hiyo inapofika kipindi hiki cha sikukuu, ndugu zangu katika imani, tujaribu kuwa wakakamavu kidogo, tusitoe ushirikiano ambao tunaona kama ni kuweka ujirani. Mbona wenzetu wana msimamo mzuri? Hao tunawaita jirani zetu makafu, mbona wao wako vizuri kwenye msimamo? Ikishaingia Ramadhani utaona wala hawatushughulishi bwana hao, na wala huwezi kukuta eti kaandaa futari alafu kaamrisha watoto wake wafunge, Alafu na wao wako nyumbani kwao peke yao, wao peke yao wakapika futari, wakapika daku, wakaamshana usiku, watoto wakaamka na swaumu, ili hali sio Waislamu. Hilo huwezi kulikuta abadan. Kwa hiyo wametosheka na ile namna zao, lakini sisi Waislamu haitutoshi dini iliyokamilika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mila ya Ibrahim. Sasa wakati wote tunasema oh, ni bosi wangu au ni mfanyakazi mwenzangu au ni shoga yangu, rafiki yangu, jirani yangu, tumetoka mbali, tulisoma wote, ni classmate wangu, ni schoolmate wangu. Yote hayo unaweza ukayasema, ndio maana ukafanya kama hivyo. Lakini Allah anasema katika Qur'ani, katika Sura Nisa aya 101 anasema innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, hakika makafiri kwenu ni maadui walio wazi kabisa. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutuambia sisi Waislamu wa leo ambao hoja zetu ni swahiba yangu huyu, ni mwanafunzi mwenzangu, mwanachuo mwenzangu, rafiki yangu, hivyo havikataliwi, lakini inapofika mambo ya ibada waachie ibada zao. Wewe fanya ya kwako ya dini yako, na wala haiondoi urafiki wenu, haiondoi urafiki wenu. Mbona wao tukiswalia maiti hawajiungi pale? Kwa sababu hakuna kinachowazuia kwamba swala yenyewe ni kusimama, hakuna rukuu wala sujudu. Ni rahisi tu kwao kujichanganya kwenye swala ile, ni kusimama tu na mikono tu, kitu ambacho Mkristo anaweza. Hakuna rukuu wala sujudu kwenye kuswalia maiti. Haimshindi ile Mkristo kujifanya na yeye au akaona ngoja na mimi nitoe ushirikiano. Hawezi kufanya hivyo Mkristo, jambo ambalo sio gumu. Lakini angalia kwenye misiba yao kuna ile ibada ya kwenda kumuaga yule, ya kuzunguka pale kwenye foleni, utaona asilimia kubwa wanaopita pale ni Waislamu. Sasa huoni kwamba mnashiriki katika vitu ambavyo kuwa ni ibada, ni wenyewe ni taratibu zao za mazishi. Maiti wa Kiislamu hufanyiwa mambo manne. Mambo manne hufanyiwa maiti wa Kiislamu. Wao na wao pia wanayo, sijui ni mangapi, lakini yapo na wao. Mojawapo ni kupita kumuaga pale kwenye sanduku linafunuliwa kidogo, wanapita wanamwaga pale, ni ibada ile. Lakini utaona katika ule msululu asilimia kubwa ni Waislamu. Haikutoshi kusindikiza tu, kwa sababu yale ni mambo ya ibada. Na wakati mwingine ukifuata jeneza utakuta zile nyimbo zenyewe za Kiswahili, utakuta waitikiaji wazuri ni wale wale Waislamu. Sasa watukufu ndugu zangu, tusifanye hivyo. Hebu tusikilize maneno haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayazungumza, utadhani ni aya imeshuka 2020. Katika Surat Ali Imran aya 118 Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum taqilun. Mungu anatuambia hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu bitwanatan min dunikum, msiwafanye hawa ambao kuwa ni kinyume na dini yenu nyinyi kuwa ndio wandani wenu, wasiri wenu. Tena lugha aliyotumia Mwenyezi Mungu hapa, bitwanatan. Bitwana kwa wale mafundi wa cherehani wa zamani, wacha mafundi wa sasa hivi. Mafundi wa sasa hivi anaposhona gauni ya mwanamke kuna kitu fulani wanaita lining. Lining ni kitambara fulani kinashonwa ndani ya nguo ile ile ili kuondoa ule uwepesi ule wa ile nguo. Kwa hiyo kuna kuwa na kile kitambaa, alafu kuna kitambaa sasa ni cha ndani kinaitwa lining. Hii neno la lining hili halina muda mrefu hili, lakini mafundi wa zamani walikuwa wakiitwa ile nguo ile ya ndani ile bitwana. Bitwana. Kwa hiyo ni nguo ambayo iko ndani ya nguo, na abadan huwa haiwezi kuwa nje, yenyewe inashonewa huko huko ndani, ni kitu cha ndani kabisa, bitwana tan. Sasa Mungu anatuambia la tattakhidhu Bitanatan min dunikum, msiwafanye hawa kuwa ndio wandani wenu. Maana yake kwamba ni yule ambaye ndio kindakindaki, msiri wako, lile ambalo umwambii mtu ndio yeye unamwambia bwana, mambo yashafikia iko hivi na hivi na hivi, halafu mtu huyo mkinyume na dini yako, hapo mzee umefeli. Unajua huyu jamaa tumetoka mbali bwana, toka darasa la kwanza shule ya msingi pamoja, sekondari pamoja, high school pamoja, chuo pamoja, bahati nzuri zaidi ofisi moja. Sawa, lakini wewe huwezi kuwa na akili ya kuzidi maneno aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu, msiwafanye wasiri wenu wa ndani kabisa kabisa ni wale ambao kuwa nje ya dini yenu nyinyi. Sasa Allah anaeleza sifa zao, anasema la ya'lunakum khabala, yani wao maumbile yao Allah ndio aliowaumba. Anasema la ya'lunakum khabala, wao hawatoacha kukuwazieni uadui, hawatoacha kupanga mikakati. Na hasa akiwa ndani anasema mimi sasa msionyeshe kama tunajuana, wala msionyeshe kama mimi ndio nawaambia, basi nyinyi mtafute namna nyingine tu, mimi nawaambia, lakini mtafute tu namna nzuri, kwa sababu najua mimi niko ndani kabisa nyimani. Watu taarifa zinapelekwa huku, zinafanywa kazi kama vile zinatoka Morogoro, kumbe zimetoka mle mle ndani mwako. La yalunakum khabala, Mungu anatuambia sisi. Anaendelea Mwenyezi Mungu anasema waddu ma anitum, yanawafurahisha mno yale ambayo yanakuumizeni nyinyi, yale ambayo nyinyi yanawaumiza kabisa, Yanawaumizeni, yanawakosesheni la hamna amani, wao yanawafurahisha sana. Kwa mfano katika mikoa, na kutoeni tu mfano rahisi, itokee katika ile mikoa ya Waislamu wengi, unasikia wamefaulu watoto wengi wameenda sekondari, wakati nyinyi mnafurahia, wao inawaumiza sana, kwa sababu hiyo hawapendi kusikia nyinyi mmepata kheri. Kwa hiyo wadu maanitum, yale yanayokukosesheni raha, wao yanawafurahisha. Kwa mfano wasikie bana, mkoa fulani bana wamefeli 100%, shule fulani fulani bwana zimeungua, wakiangalia nza kwenu, basi wao kule wanafurahi. Yale ambayo nyinyi hampati usingizi, mnaumia, roho zinawauma, mnatafuta cha kufanya ni nini, hamuoni hata pa kushika. Wao ndio wanakula pilau yani wa kujipongeza, hata kama wao wenyewe sio waliohusika, lakini tu ile kusikia tu jamaa shule zao zimeungua, basi wao wanafurahi furaha kabisa. Bwana shule zao safari hii bwana hata kwenye 10 bora hazimo, basi wanasema yes, safi sana, magari yao yamegongwa. Basi wao yale ambayo nyinyi yanawakosesheni amani, yanawakosesha raha, basi wao yanawafurahisha sana. Mtu anaweza akapanga panga mipango yake, akanunua nyumba karibu karibu na msikiti, akafungua baa. Basi mtu anaweza kutoka Kimara Baruti ili tu aje kunywa ile baa ambayo iko karibu na msikiti, kwa kuonesha ile furaha kwamba jamaa huyu bwana kafanya kweli kweli, maana ile kuwakera Waislamu, yeye huyu ndo amequalify. Kwa hiyo wanakuja kumpa support. Ile baa iendelee ionekane kabisa, kwa sababu inawakera Waislamu. Basi wao ndo wanakuja kwa wingi na magari yao wapaki pale, wanywe pale, ionekane ndio baa nzuri, lakini kumbe ni kwa sababu inawakera Waislamu. Wadu maanitum, wao inafurahisha sana yale matukio ambayo nyinyi yanakuumizeni. Kad badatil baghdha'u min afwahihim, tayari mbona ishara nyingi zinatokeza katika midomo yao, tayari matamko mengi yao yanaonesha kabisa kwamba wao hawawapendi nyinyi. Mfano mdogo tu, itokee jambo tu hivi, amefanya tukio mtu baya, lakini amevaa kanzu, basi lugha ya kwanza magaidi hao. Lakini tukio hilo hilo atafanya kesho, tukio hilo hilo mwingine ambaye sio Muislamu, taonekana ule ni jambazi. Kisha kuwa ana ndevu, kavaa kofia, ni gaidi. Sasa hapo mada tu kwamba ni Waislamu ni magaidi, ni Waislamu ni magaidi, ni Waislamu ni magaidi. Lakini wakikamatwa ikaonekana wote hakuna hata Muislamu, ni majambazi.
Kama vile unavyoona akikutwa raia katika nchi yake porini anapiga mnyama, huyo ni wanamuita jangili. Lakini mzungu katoka Ulaya inaonekana ni mtalii, mwindaji. Ndivyo inavyokuwa. Sasa katika namna hiyo hiyo, likionekana tu kwamba linaenda kwenye sura ya Waislamu, basi moja kwa moja utaona kauli zile za kuashiria kwamba kumbe wao wanawachukia. Lakini Allah anaendelea anasema, wama tukfi suduruhum akbaru, hamjui tu nyinyi walioyaficha kwenye nyoyo zao ni makubwa mno. Walioyaficha kwenye nyoyo, wanayotamka ni kidogo, walioyaficha kwenye nyoyo ni makubwa mno. Kwa watu ambao waliwahi kuishi Japani watakubaliana na mimi, ukiomba ruhusa kazini ya likizo, Muislamu sio rahisi, vikwazo kibao. Lakini akiomba ruhusa wa dini yao anapewa pale pale, likizo tu hii, ruhusa tu, labda kazini umefiwa, mpata msiba, bosi, nimefiwa bana, mimi ndo mkubwa na nisimamie mambo bana, chagua bana, kazi au familia, hapa tuko kazini bana, kwa sababu Muislamu. Lakini akishakuwa wa dini yao, nazungumzia Japani, tuelewane vizuri, Japani. Na mambo haya yapo. Mimi mwaka juzi nilikuwa nimeishiwa, pasipoti yangu ilikuwa imeisha, nikarudi nikabadili, nilikuwa Kongo, nimebadilisha pasipoti. Sasa pasipoti ni mpya. Sasa nikawa naenda ubalozi wa Kongo, upo pale Diamond Jubilee, kwenda pale kwa ajili ya kuomba visa ili niende Kongo. Nilipofika pale akaniambia unaenda Kongo kufanya nini? Ni Kongo sio mara yangu ya kwanza. Naenda kutembea, kuna ndugu zangu, familia yangu, jamaa zangu, rafiki zangu. Naenda kutembea. Huwezi kusema naenda kuhubiri dini kwa sababu watakwambia kibali kiko wapi cha mission, na kibali chake huwezi wewe kukinunua bei yake. Kwa hiyo naenda kwa matembezi. Basi wakaniambia sasa muda umeisha, njoo kesho. Kesho nikaenda. Nikifika kesho, sasa pasipoti yako hii bwana, sisi hatuamini kama uliwahi kwenda Kongo. Labda unaenda kufanya ukorofi huko nini. Unaenda kufanya biashara, unafanya kazi. Tuone kama unafanya biashara, tuone kibali cha biashara. Kama basi walinirudisha, nenda rudi, nenda rudi, ikatimia siku 5. Asa siku moja, siku ya 6, mlinzi wa pale nje. Mlinzi ni vijana wetu wa Kitanzania, wafanyakazi wa ndani ni Wakongomani. Yule kijana wa Kitanzania wakati mimi natoka akaniita, "Shehe njoo. Mbona nakuona siku ya 5 leo karibu unaenda unarudi, kwani tatizo nini?" Mimi tata mimi tatizo sielewi. Akaniambia, sikiliza nikwambie bwana, mimi Mtanzania mwenzako, isitoshe mimi Muislamu mwenzako, ndugu yako katika imani. Wewe nguo hizi unazovaa ndio zinakukwaza hizo. Bwana ananifungua masikio. Hizi nguo unazovaa, hizi kanzu hizi ndio tatizo. Mimi nakushauri wewe nenda ubadilishe tu hizi nguo tu, vaa shati na suruali, utafanyiwa hiyo hiyo siku kila kitu. Kweli kweli, mimi nikaja nyumbani nikapiga t-shirt na jeans. Niliingia pale saa 4 asubuhi. Nikamkuta yule yule, vipi unaenda wapi? Naenda Kongo. Unasemaje? Nataka visa. Akasema unalipia $100. Dola 100 sana 220,000. Nikalipa pale pasipoti nikampa. Akasema nenda njoo saa 7. Nikaondoka kuja saa 7 na kabisa passport kila kitu tayari. Njia kabisa nyeupe hivi. Sasa hii ni mifano. Hii ni mifano kwamba ukishakuwa Muislamu ni nyinyi tu ndio mnaonaga kwamba ni wenzetu hawa, ni rafiki zetu hawa. Kwa hiyo mnataka mshiriki mpaka ibada. Uislamu haujatukataza ujirani mwema, lakini kwa mipaka, si mpaka kusherehekea mpaka na sikukuu zao kushiriki na ibada zao. Lakum dinukum waliya din, Allah shatuambia. Mwenyezi Mungu anatuambia sasa, anasema ha antum tuhibunahum. Haya, ona sasa nyinyi wale wale pamoja na yote haya, nyinyi ndio mnawapenda hao.
Wala yuhibbunakum, wala wao hawakupendeni nyinyi. Wao hawakupendeni nyinyi, mnawapewa, hawakupendeni nyinyi hao. Watuminuna bilkitabi kullihi, na nyinyi mnaamini vitabu vyote. Na ukiangalia sifa hii utaona hii, maana kuna wengine wanakuambia ya inahusu wanafiki. Sawa, kama inahusu wanafiki pekee, Mungu hapa anasema na nyinyi mnaamini vitabu vyote. Ndio sifa ya Muislamu kuamini vitabu vyote. Haya, huyo asiamini vitabu vyote ni mnafiki. Ina maana kwamba hapa wanaingia mpaka wasiokuwa Waislamu. Sisi Waislamu tunaamini vitabu vyote, lakini wao wanaamini Torati na Injili, Korani hawataki. Sisi tunaamini manabii wote, wao Muhammad hawamtaki. Kwa hiyo ndo tofauti, kwa maana hiyo kwamba hapa inachanganya wanafiki, makafiri wote wanaingia katika haya. Tena anaendelea Mwenyezi Mungu anasema wa idha lakukum qalu amanna, wakikutana na nyie katika vile vikao vile, hapo tena lugha ni moja tu, qalu amanna, wanasema tuamini. Hii amanna hii inaweza ikaja kwa mtindo wowote, si lazima iwe amanna. Kuna lugha zetu ambazo umoja bwana, uzalendo, sisi bwana lazima tuwe na uzalendo bwana, tunaweka pembeni dini, kabila, ukanda, unini, tunakuwa sisi tunachukua uzalendo, tunalibeba taifa. Yaani tunaongea lugha moja, tunazungumzia umoja wa kitaifa, amani, uzalendo. Ndio maana ya amanna. Wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalau, lakini wanapokuwa kwenye vikao vingine, maana kuna kikao baada ya kile kikao cha wote, kuna cha peke yao. Kwenye kile cha peke yao, adhu alaikumul anamila, wanakung'atieni vidole kabisa. Hawa hivi ni kweli, ni kweli kabisa, mimi nilikuwepo kabisa. Wanawaumia vidole hivi. Ndio Allah huyo ambaye ametuumba anatuambia, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanafanya hivyo minal ghaidhi, kutokana na ile chuki iliyowajaa. Qul, sema, mutu bighaidhikum, kufeni na chuki zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur. Watukufu ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile tushikamane na mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ametuwekea sisi kila kitu utaratibu, mambo ya ibada yote, mambo ya Idi, kila kitu, sikukuu, nini, kila kitu. Bado haiondoi ujirani mwema kwa kuto kushiriki katika sikukuu zisizokuwa za kwetu, wala haifuti ubinadamu, haifuti amani, wala haiondoi. Kila mmoja ashike ibada yake. Kila umma tuliwapatia namna ya ibada wanayoishika. Kila umma tuliupa namna ya ibada. Hii inatufundisha nini? Hii inatufundisha ya kwamba mtu asichukue kigezo cha ahlul kitabi kwamba kila kitu cha ahlul kitabi ni cha kwetu. Yapo mambo ambayo tunaweza tukajifunza. Kwa mfano, Allah aliwapa ahlul kitabi siku ya Jumamosi ambayo ndio hiyo Sabato. Tunakubali kabisa Mungu aliwapa Jumamosi. Ikifika Jumamosi waache kazi zote, ni kuabudu tu. Lakini ulipofika wakati wa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah aliondoa Jumamosi akaweka Ijumaa. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Umeona? Enyi mlioamini, inapofika siku ya Ijumaa basi kimbilieni msikitini mkafanye ibada na acheni biashara. Kwa hiyo walipewa wao Ijumaa mosi, sisi tumepewa Ijumaa. Sasa itashangaza leo Muislamu akaanza kuishika Sabato kwa sababu walipewa ahlul kitabi. Hapana. Likulli ummatin ja'alna lahum manasikahum, kila umma tuliwapa namna yao ya ibada walioishika wao, na sisi tumepewa namna yetu ya ibada tulioishika sisi. Na kwa mujibu wa Qur'ani, namna ya ibada walizopewa wenzetu huko nyuma zilikuwa ngumu utekelezaji wake. Kwa mfano, hiyo Jumamosi ilikuwa hairuhusiwi kufanya shughuli yoyote ya kibinadamu. Yaani mtu akiamka asubuhi Jumamosi haruhusiwi kupika, kufua, hata chakula kitakacholiwa Jumamosi kipikwe Ijumaa. Ndivyo ilivyokuwa.
Hairuhusi kufanya kazi yoyote. Hasa ukisoma katika kitabu cha Musa cha Taurati kule kwenye Hesabu, kuna andiko moja anasema mama mmoja aliamka asubuhi na mapema, mtoto wake analia sana njaa, akaenda kuokota kuni ili ampikie uji. Wakaenda wakamshtaki kwa Nabii Musa, huyu mama ameidharau Sabato, ameokota kuni kumpikia mwanae chakula. Musa akaamrisha yule mama apigwe mawe mpaka kufa. Yule mama akapigwa mawe mpaka kufa. Hebu piga hiyo picha tu uione hali. Mtoto wako analia njaa, chakula ndani hamna, kuokota kuni ni kosa la kuuawa. Kwa hiyo walibebeshwa magumu kweli kweli, na ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio uonevu, amri halali ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tumepata fursa nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu anasema idha nudiya lis-salati, adhana tu pakiadhiniwa ndio wewe tena ufunge biashara. Ina maana kuanzia asubuhi mpaka muda wa adhana wewe unauza, unanunua. Na mkisha swali Ijumaa inakuja tena amri nyingine, wa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Pakisha swaliwa basi tawanyikeni, ende mkatafuta riziki. Kama ulifunga duka ndio unafungua. Kwa hiyo kuna uwepesi ambao tumeupata, na ndio maana Mwenyezi Mungu atuwekee ile dua, tunasema Rabbana, ewe Mola wetu, wala tahmil alaina, usitubebeshe sisi isran, yale magumu magumu, matekelezo magumu, maamrisho magumu, kama hamaltahu ala alladhina min qablikum, kama vile kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama vile ulivyowabebesha maamrisho magumu wale waliokuwa kabla yetu, yani Bani Israeli. Wala tuhamilna ma la taqata lana bihi, wala usitupe maamrisho ambayo yatakuwa magumu kuyatekeleza kwake. Ndio hii dini ya Kiislamu katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yote ni mepesi. Bani Israeli ilikuwa kuswali lazima msikitini, lazima lazima msikitini au kwenye hema lililojengwa. Lakini sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa yeye ardhi yote ni masjidi, popote pale mtu anaswali, lazima watawadhe. Lakini sisi maji hakuna. Wa in lam tajidu maa la tayammamu sa'idan tayyiba, kama hamna maji mtatayamamu kwa udongo. Kwa hiyo dini ni nyepesi, dini ile ile, Mungu yule yule, lakini utaratibu aliotuwekea ni maalum. Hatuwezi tukakopi utaratibu kwa kuwa walipewa ahlul kitabi tukachukua tu sheria mkononi. Hapana, lazima kuwe na mafundisho. Lakini tukiacha yote, hata hiyo Krismasi yenyewe ambayo inasemwa bado hata ahlul kitabi hawakupewa, ni jambo hata wao wenyewe pia walilizua, hata wao wenyewe pia walilizua. Halimo hicho kitu, hakimo. Wao walipewa Idi, walipewa Idi, lakini baada ya kuona wahadhiri wanatajataja Idi na zile maandiko wakafuta ile, wakafuta ile. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kila umma walipewa utaratibu. Kala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Ibn Abbas katika hii aya yeye akasherehesha hivi akasema, yaktasuna bihi, yani ibada ambayo iliwahusu wao tu. Anazungumza Ibn Abbas, sio kwamba ibada mithali walipewa Bani Israeli iwe na sisi lazima, hapana. Kwa hiyo anasema Ibn Taymiyyah katika kitabu chake ya kwamba mtu akitoa ushirikiano wa aina yoyote itakuwa na yeye ameshiriki katika ibada za kikufuru. Kwa mfano, na akataja kwa mfano, kuna ada fulani, mathalan kuna darsa labda ya tafsiri au kuna darsa ya Qur'ani kila siku au kila juma ngapi, alafu kwa kuwa imedondokea Krismasi, shehe akasema kwa kuwa imedondokea kwenye sikukuu leo hakuna darsa, hiyo pia itakuwa ameshiriki, na akifa hivyo hivyo anakwenda motoni, kwa sababu amejihusisha moja kwa moja kati ya jambo ambalo kuwa si sahihi. Kwa hiyo asiache mtu ada ile ambayo ya kawaida kwa sababu imedondokea kwenye siku kama ya leo, asifanye hivyo mtu. Itokee tu kwamba labda ni siku yake ya kupumzika au kwa sababu nyingine, isiwe kwa sababu ile pale. Lakini leo nyumba za Waislamu leo ikifika saa 10 ukipita utaona watoto wamepiga pamba, wamependeza, Timberland, buti kubwa, t-shirt, jinzi, watoto wa Kiislamu. Kwa hiyo tunawalea watoto wetu, tunawaambia kwa lugha ya ishara ya kwamba hili nalo pia ni la kwetu.
Oh, watajisikia unyonge wenzao vile wakiwaona itakuwa hivi. Sasa hii kwenu nyie tu, mbona wao hawaoni unyonge huo? Sisi tunazo tunakujaga hapa Idil Fitri, Idil Adha, na si ndio majirani wetu, si ndio hao hao? Mbona hatuwaoni kuwatia Timberland, jinzi watoto vifulana, mbona hatuwaoni unyonge huu watoto wetu si yetu? Tujiulize tunafeli wapi? Tujiulize tunafeli wapi? Aqulu ma tasmaun, astaghfirullah alazim li wa lakum. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu pale ambapo tunapokosea, Mwenyezi Mungu atusamee. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ja'alna sa'yan mashkura wa amalan maqbula wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabur. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa alsinatana minal kadhibi wa a'malana minar riya wa a'yunana minal khiyana innaka ta'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimi salah.